Tunaanza taarifa zetu na taarifa inayofungamana na shirika la ndege humu nchini, ambapo shirika la ndege la Kenya Airways limetangaza hasara kubwa ya shilingi bilioni 25.7 katika kipindi cha fedha cha mwaka 2014 2015. Hii ikiwa ni hasara kubwa zaidi ya asilimia 661 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Hata hivyo, usimamizi wa shirika hili umetoa sababu kadhaa walizotaja kwamba zimechangia kutokea kwa hasara hii.
The loss after tax is 25.743.
Ni habari iliyowaacha wengi wa Wakenya kupigwa na bumbuazi kufuatia hasara iliyokumba shirika la ndege la Kenya Airways. Hasara ya asilimia 661 ikiwa ndo kubwa zaidi kuripotiwa katika shirika hilo. Mwaka uliopita shirika hilo lilipata hasara ya shilingi bilioni 3.3. Katika mkutano wa wanahabari washikadau pamoja na uongozi wa shirika la KQ walidokeza kuwa hasara hiyo imeletwa na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya pamoja na ilani za kutosafiri iliyowekwa kati ya changamoto nyingine nyingi iliyokumba shirika hilo.
When you see a flat revenue line, a strong investment in fleet, which has significantly increased the fleet costs, and an investment from an overhead point of view, which is about the entry cost of those fleet, marketing, training, productivity that you have to pay. There is a very big investment in this watershed year in relation to the fleet that we have brought in, but at a time when the market is not anywhere in our favor.
Swala la mvutano wa shirika hilo na marubani pia umetajwa kama mojawapo ya sababu iliyochangia hasara hiyo.
The main reason for the increase in that is because of the growth in the fleet, which has not been matched by the growth in the revenue.
Serikali ya Kenya ilipatia shirika hilo bilioni 4.2 baada ya kampuni ya Kenya Airways kurekodi hasara ya bilioni 3.4. Wadadisi wa masuala ya biashara wakisema kuwa kampuni hiyo haina budi kuweka taratibu zake sawa.
The short-term bridge is really to allow us the bridging time to prepare for the long-term funding. That was always a plan, recognizing that we need cash flow in the period to trade. As we restructure to look at what is the optimal capital structure for the business, both debt, carrying capacity that this business has, and equity.
Ni ghairi ya haya yote, shirika la Kenya Airways limesema kuwa limetia sahihi mkataba na benki ya Africa Exim ili kuweza kuinusuru kufuatia kima cha madeni walionayo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.